Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Sheikh Zaidi kukuombeni kwa heshima zote. Lakini mara nyingi jambo la dini huwa halihitaji taklifu. Usifanye kitu cha ibada kwa kunyongeka, utakuja ukosa thawabu. Naomba wa kukaa akae mwenye dhamira kukaa, lakini mwenye jambo lake ambaye anayehisi kwamba kuwepo kwake darsa kutampotezea mambo yake, tusimkalifishe. Ametekeleza wajibu wake kuambia umuhimu wa tunayofanya, lakini inawezekana umuhimu ambao tunaofahamu sisi sio anayofahamu msikilizaji. Kwa hiyo mimi niseme ametekeleza wajibu wake kwa sababu ni kiongozi, lakini niseme kwamba kama kuna mtu nafsi yake inaona kwamba uwepo wake hapa ni kwa sababu Sheikh Zaidi kasema, ni mruhusu aende, asije akapata madhambi bure, na ibada haihitaji taklifu. Unatakiwa kufanya jambo la ibada hali ya kuwa moyo wako ukiwa umeridhia. Kwa hiyo niwaombe wale ambao waliokuwa wamekaa kwa kuona kwamba nikiondoka nitaonekana ndio mimi, bora tu waondoke ili tufanye mambo yetu tukiwa tumeridhia. Tunaendelea na darasa letu linalohusu maelezo ya kuhusu itikafu kwa Muislamu ambaye anayekusudia kufanya ibada hii ya itikafu kwa kutekeleza lile alilokuwa akilifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapofika kumi la mwisho la Ramadhani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihama kabisa kutoka nyumbani kwake na kuhamia msikitini kwa ajili ya kukaa itikafu, na kwa lengo kuu la Allah subhanahu wa ta'ala aikutanishe itikafu yake na Lailatul Qadr, ambao ni usiku mtukufu, usiku ulio bora, usiku wenye kheri nyingi. Kwa hiyo alipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam imkute Lailatul Qadri akiwa amekaa vikao vya itikafu msikitini. Sasa jana tulijifunza mambo kadhaa. Jana tulijifunza kuhusu maana ya itikafu kilugha na istilaha, lakini pia jana tukajifunza itikafu kisheria na tukazungumzia hukumu ya itikafu, lakini tukazungumza nguzo. Tuliishia hapo kwenye nguzo kwamba ili mtu akae itikafu na alipwe thawabu za kukaa itikafu, cha kwanza ni kunuia. Lazima uweke nia ya kukaa itikafu, kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu binniyat, huwezi kufanya ibada bila nia. Ukifanya jambo lolote la ibada bila kunuia, hulipwi thawabu ya ibada hiyo. Hata ukisimama hapa msikitini kuswali, kama hutanuia nia ya swala unayoswali, utasimama sawa sawa, utarukuu, utaitidali, utakata tahiyatu mpaka mwisho, utatoa salamu. Madhali hukuleta nia, hata kama matendo yote utayafanya kwa mujibu wa sheria ya swala inavyotakiwa, huwezi kulipwa kwa sababu haukuweka nia. Kwa hiyo mwenye kukaa itikafu anatakiwa kwanza alete nia. Jana niliambiwa ni leo nieleze mwenye kukaa itikafu anatakiwa anuie vipi. Mwenye kukaa itikafu anatakiwa aseme nawaitul itikafa fi hadha almasjidi lillahi ta'ala. Kwa anayekaa itikafu msikitini anatakiwa alete nia hiyo. Ama kwa wale kina mama ambao waume zao watawaziwia Baada ya kuwaomba ruhusa ya kuja kukaa itikafu hili kumi la mwisho, kama watawaziwia, basi wanatakiwa wakae itikafu katika maeneo ambayo ni rasmi kwao kufanya ibada zao pale nyumbani. Pale anapofanyia ibada ndipo mahala atapofanyia nini itikafu yake. Lakini jambo la pili ambalo ni nguzo ya kukaa itikafu ni allubthu fil masjidi, ni mwenye kukaa itikafu anatakiwa itikafu yake akae msikitini kama alivyokaa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fil masjidi, ndani ya msikiti. Hili tunalizungumza kwa sababu kwa uzoefu wetu wa wale wanaojitoa kukaa itikafu ndani ya Ramadhani, huwa wanakuja msikitini, anaingia msikitini, anapaki begi lake na hotpoti lake la chakula, alafu anakaa nje. Huwezi kuja kukaa itikafu alafu ukae kwenye vibaraza vya nje alafu useme umekaa itikafu. Hiyo si kweli. Ila itikafu, mwenye kukaa itikafu anatakiwa aje akae msikitini. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa itikafu msikitini, akaja na nguo zake za kubadilisha. Alikuwa harudi nyumbani mpaka siku 10 za Ramadhani zifanye nini? Ziishe. Anatoka asubuhi baada ya mwezi kuandama, asubuhi anakwenda kuswali ile salati subhi, ndio anavunja nini? Itikafu yake. Kwa hiyo na yule anayekusudia kukaa itikafu ya kweli, basi akae itikafu kwa mujibu wa maelezo haya tunayatoa, kwa sababu kigezo chetu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikaa itikafu kwa utaratibu huu. Lakini pia kwa yule ambaye hana uwezo wa kukaa itikafu siku 10 mfululizo, basi avizie angalau zile siku za nini, za witri, ambapo panatazamiwa huenda ikapatikana itikafu, ambao ni usiku wa tarehe 20 kuamkia 21, yani leo, au tarehe 22 kuamkia 23, au 24 kuamkia 25, au 26 kuamkia 27, au 28 kuamkia 29, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza tuitafute Lailatul Qadri katika siku za witri ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Lakini ili itikafu iitwe itikafu ni lazima awepo mwenye kukaa itikafu. Kuwepo mkaaji wa itikafu ni nini? Ni nguzo, na kuwepo mahala pa kukalia itikafu ambapo ni wapi? Ni msikitini. Haya ndiyo maelekezo tuliojifunza jana, tumeona ni vyema tukumbushie, ili kwa wale ambao waliokuwepo jana wajue tulishia wapi. Sasa leo hii kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutazungumza kuhusu makanul itikafu, mahala stahiki panapotakiwa mtu kukaa itikafu. Tunaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 187, anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Maelezo ya aya hii kwa wale ambao wanaotakiwa kukaa itikafu, mmoja ya mambo ambayo tutakuta mbele hayapaswi kufanywa na mtu mwenye kukaa itikafu ni kule kushea na nani, na wake zao. Kama una mke alafu umekaa itikafu, huruhusiwi kutoka kwenda kukidhi haja zako alafu urudi wapi? Msikitini. Mwenye kukaa itikafu hataki kufanya hilo wakati akiwa katika itikafu yake. Nafikiri hapo imeeleweka vizuri. Kwa hiyo hatupaswi kwa mtu anayekaa itikafu kukutana na mkewe hali ya kuwa yupo kwenye kikao cha itikafu msikitini. Hilo ulijue, mahala pa itikafu ni msikitini, ndipo anapokusudia Mwenyezi Mungu, wa antum akifuna fil masajidi, Anakusudia hivyo Mwenyezi Mungu kwamba mnapokaa itikafu msikitini, basi hamruhusiwi kutoka kwenda kukutana na ahli zenu, ikiwa kama umeweka nia ya kukaa itikafu msikitini. Maelezo hapa ni mengi, lakini nachukua zile pointi muhimu. Mahala gani pa kukaa itikafu? Mahala pa kukaa itikafu ni msikitini, na hili ni kutokana na hadithi ya Mama Aisha Ummul Mu'minin, anasema Mama Aisha radhiallahu anha kwamba wala takafa illa fi masjidi jamaa. Katika kukaa itikafu hata wanazuoni pia wamekhtalifiana, ni kukaa msikitini. Msikiti upi? Wanasema ni ule msikiti ambao unaosaliwa swala za jamaa. Kama ni msikiti ambao si unaosaliwa swala za jamaa, basi si sunna kukaa itikafu katika msikiti huo. Kwa mfano vile vibanda swala, misikiti imejengwa si rasmi kwa ajili ya jamaa ya kawaida, ila mtu ana kiwanda chake hapo, ameamua kuweka chumba kwa ajili ya watu kufanyia ibada wakati wa muda wa kazi. Ile vibanda swala vile vinaitwa ni vibanda swala, sio msikiti wa nini, wa jamaa. Kwa hiyo msikiti ule hauna hadhi ya watu kukaa itikafu, ila misikiti inaswaliwa jamaa. Hapo ndipo mahala ambapo panastahiki kwa mwenye kutaka kukaa itikafu akae itikafu mahala hapo. Jambo la pili tunalozungumza leo ni muda gani ambao mwenye kukaa itikafu anatakiwa aingie sasa rasmi kwenye itikafu. Wengi kati yetu huwa anaingia kukaa itikafu, ameshatoka kuswali magharibi, amekwenda kwake, amefuturu, ameangalia na taarifa ya habari, sawa, amekula na matunda yake. Saa nne baada ya season fulani kuisha, ndio anakuja na koti lake na shuka lake kuja wapi? Msikitini kukaa itikafu. Sasa tusahihishe ufahamu huo kwamba huo muda sio muda wa mwenye kukaa itikafu kuja kuingia kwenye itikafu. Tunasahihisha kusema kwamba muda wa mtu anayetaka kukaa itikafu anaruhusiwa kuja kuingia kwenye itikafu pale tu linapokuwa limezama nini? Jua. Itikafu kwa mwenye kukaa itikafu katika siku hizi 10 za mwisho za Ramadhani, iwe ni itikafu ya jumla siku zote 10 au itikafu ya siku moja moja, basi tambua muda wako wa kuja kuingia kukaa itikafu ni pale litakapozama jua, ndio muda wewe kuja kuingia kukaa itikafu, na sio saa 3 usiku au saa 4. Wengine wakujaga mpaka saa 5. Mwaka jana tulihamasisha ile Lailatul Qadri kwa mujibu wa itifaki ya ulama kwamba ni tarehe 20 na ngapi, 26 kuamkia 27. Tulihamasishana, lakini tunakuja kwa msikitini, kuna waliokuja saa 5 usiku, waliokuja saa 6 usiku, waliokuja saa 7 usiku, na waliokuja hawakufikia ndani, walifikia zao kwanza nje. Ikabidi jamani, hebu waiteni waliokuja kwa ajili waingie basi ndani. Sasa tusahihishe ufahamu huo kwamba ukidhamiria kukaa itikafu, kasema leo mimi nataka nikae itikafu, basi muda huu ukitoka kwenda nyumbani kwako, fanya maandalizi yako ya jumla ya kuja wapi? Msikitini. Ina maana baada ya kuingia tu magharibi, hupasi kutoka msikitini mpaka alfajiri, kama ni hiyo itikafu ya siku moja moja. Muda wa kuanza itikafu, itikafu inaanza baada ya kuzama nini? Jua. Nafikiri tumeelewana vizuri. Katika mambo muhimu tutagusia gusia kwa ajili ya muda, maana najua kuna wengine pamoja na kukaa bado wanasubiria. Sheikh alivyosema, ikifika tu kamili mtu anaruhusiwa kuondoka, ikifika na dakika 10 mtu anaruhusiwa kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo nitakwenda na masala haya kuzungumzia pointi muhimu muhimu, ili mtu afahamu ni muda gani anatakiwa kwa mtu aliyodhamiria kukaa itikafu, ni muda gani anatakiwa aingie Msikitini kwa ajili ya itikafu, basi ni baada ya kuzama jua alete nia ya kukaa itikafu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu tulizungumze kwenye dhamira ya kukaa itikafu ni mambo gani yanayohusiana na mtu mwenye kukaa itikafu. Ukishaingia kukaa itikafu humu msikitini, ukae ulale, ukae tu, ufanye nini? Ukae chini ya feni. Mambo gani ambayo mwenye kukaa itikafu anapaswa ajihusishe nayo yanayohusiana na masala ya itikafu? Almaqsudu min alitikafi habsi nafsi, maksudi yaliyokusudiwa kwa mtu kukaa itikafu ni ile kufanya nini? Kuidhibiti nafsi, ala fi'li, kwa kutenda vitendo ma ambavyo yuqarrabu bihi ila Allah, vitamkurubisha yeye kwa vitendo hivyo, kumkurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal aslu, na yaliyo asli kwa mtu kufanya katika hiyo itikafu, alla yafala illa al-a'mal al-khassa, asifanye matendo yoyote isipokuwa yale matendo maalumu yanayotakiwa mtu kuyafanya katika itikafu na yanatakiwa kufanywa msikitini. Umekuja ukaa itikafu, alafu baadaye unakutwa umewasha, umefungua data, alafu unaanza kuangalia Facebook, watu wako wa Facebook unaanza kuchati nao huko msikitini kwenye itikafu, unafungua YouTube, unafungua WhatsApp, na wakati umenuia kwa itikafu msikitini. Ukiingia msikitini kwa ajili ya itikafu, fanya yale yanayotakiwa kufanywa wapi? Msikitini, na si vinginevyo. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu mtu ameingia kwa itikafu msikitini alafu anakutwa ana chati simu, anaandikiana message msikitini, wakati umenuia kukaa nini itikafu. Haya mambo lazima uyajue kwamba si mambo mahsusi yanatakiwa kufanywa msikitini kwa mtu aliyopo msikitini, lakini anatakiwa kufanya msikitini kwa nia ya itikafu, anatakiwa aswali swala za nini? Za sunna, lakini pia kuleta nini? Dhikri, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, tilawatul Qur'ani, kusoma nini? Qur'ani. Wa hadha, na haya mambo tuliyasema ya kuswali swala za sunna, kuleta dhikri, kusoma Qur'ani, kuleta dua mbalimbali, huwa madhhabu Malik wa Shafi wa Abi Hanifa. Haya ndio makubaliano ya madhhabu ya Imamu Shafi, Malik na Abu Hanifa. Ukiingia msikitini ni dua kwa wingi. Na ni dua ipi? Siku moja Mama Aisha radhiallahu anha aliwahi kumuuliza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba Rasulullah, unaonaje ikiwa kama nitajaliwa kuiwafiki siku ya Lailatul Qadri, ni dua ipi niisome katika usiku huo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa maelekezo, useme Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haya ndiyo maneno dua ambayo ukikaa itikafu useme hii kwanza ya dhahiri aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuleta zile dua za istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abuu laka bi ni'matika allati alayya wa abuu laka dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka anta ghafurur rahim. Na dua nyingine zote za kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kumwomba kheri, unaruhusiwa kufanya dua za namna hiyo wakati wa kukaa itikafu. Haya ndiyo mambo yanahusika na nini? Na itikafu: kuswali swala za sunna, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri.
na kusoma dua mbalimbali ambazo zitakusababisha wewe muombaji uliokaa itikafu Allah subhanahu wa ta'ala akuridhie na akubarikie katika mambo ambayo unayokusudia kumuomba katika hiyo itikafu. Kutokana na muda na nisiwe dhalimu wa ahadi tuliyokubaliana kwa mujibu wa taarifa ya Sheikh Zaidi, tumalizie mambo ambayo anayoruhusiwa mwenye kukaa itikafu kuyafanya. Ya kwanza, yajuzu lilmutakifi alkhuruja liqadai alhaja. Ukishaingia msikitini kwa ajili ya itikafu na ukaika nia, huna ruhusa ya kutoka nje ya msikiti ila kwa haja maalum. Hilo lifahamike, usitoketoke tu, mara umeingia, mara umetoka, mara umepitia mlango huu, mara hivi. Huruhusiwi kutoka ila kwa haja maalum. Ruhusa ya kutoka utoke kwa haja maalum. Umebanwa, unataka kufanya nini? Kujisaidia. Kama ni yule mkaa itikafu wa siku zote 10 anataka kwenda bafuni kwa ajili ya kukoga, basi anaruhusiwa afanye nini? Atoke. Lakini tofauti na hivyo, huruhusiwi hata kukaa hapo kwenye kizingiti cha mlango wa msikiti ukatoa miguu yako nje ukaanza kuangalia wanakwenda uani wanashika udhu, bana vipi safi, ah bana, unajua ndio mshikaji wangu ndipo zangu kwenye itikafu hivyo, unatangaza na mambo yako ya ibada yako. Hilo jambo hakikisha ufahamu kwamba huna ruhusa ya kutoka msikitini, ila utaruhusika kutoka msikitini kwa haja maalum, sawa. Lakini jambo la pili, yajuzu lahu alkhuruja lilwudhui walghusli, anaruhusiwa mwenye kukaa itikafu kama ni kutoka atoke. Hii ya kwanza ni kwa ajili labda ya chakula, umefuata nini chakula, umeletewa chakula, basi unaruhusiwa kwenda kufanya nini, kukipokea na kurudi. Hii la pili ni kutoka kwa ajili ya kwenda kushika udhu na kwa ajili ya kufanya nini, kujimwagia maji, kama itakuwa imetokea jambo hilo, unaruhusiwa. Jambo la tatu, anaruhusiwa mwenye kukaa itikafu. Inawezekana mazingira msikitini umekaa imekuchosha, ukaamua ah, ngoja nitoke zangu. Unaweza ukaweka hema lako hapo nje kwenye kibaraza, itikafu msikitini, lakini una hema lako, kama unahitaji kupata oksijeni nzuri, unafanya nini? Unatoka unakaa humo. Hiyo ruhusa ipo kwa mtu anayekaa itikafu. Lakini pia inaruhusiwa kwa mtu mwenye kukaa itikafu kwenda kununua mahitaji. Kama huna mtu wa kwenda kukufanyia mahitaji yako, unaruhusiwa kama anaofanya vile tablighi, anatoka hapa anakwenda sokoni kununua chakula, analeta hapa kinapikwa na shughuli zingine zifanye nini, zinaendelea. Lakini ukiwa katika nini, itikafu, wewe sio malaika, utahitaji fanya nini, kula, utahitaji kunywa. Sasa kama huna kukuletea chakula, ila lazima utoke mwenyewe kwenda kutafuta chakula, inabidi utoke kwenda Nguzo Nane ukanunue chakula chako utakachoandaa, sijui iftari yako ya jioni na daku yako ya usiku, unaruhusiwa kufanya hivyo. Jambo lingine, ikiwa umekaa itikafu halafu nje huko uraiani kukawa kuna kesi, watu wameshtakiana huko, halafu ukahitajika wewe kwa ajili ya ushahidi kwamba jambo hilo unalifahamu vizuri, basi kwa dharura hiyo unaruhusika kwenda kutoa nini, ushahidi, ili haki itekelezeke. Na hilo Mwenyezi Mungu anasema, wala yaba shahidu illa idha wala yaba shahidu idha maduu, wala asikatae shahidi kwenda kutoa ushahidi pale atapoitwa kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo hata kama upo kwenye itikafu lakini kuna jambo linakuhusu wewe kwenda kutoa ushahidi, unaruhusika kwa dharura hiyo Kwenda kutoa ushahidi. Lakini pia kwa mwanamke mwenye istihadha, ile damu ya ugonjwa, madhali huruhusika kwa muda ambao inatoka tu ile damu ya ugonjwa na sio ile muda wake wa mzunguko wa ada yake, anaruhusiwa pamoja na hali hiyo kukaa itikafu, lakini huko mahala anapotakiwa kukaa itikafu. Lakini mwanamke mwenye hedhi haruhusiwi kukaa itikafu. Lakini pia kwa kina mama anayetaka kukaa itikafu ya kutaka kutoka nyumbani kuja kukaa itikafu ya msikitini, kama nilivyosema jana, ni sharti idha aradat almar'atu itikaf istadhanat zawjiha, anapotaka mwanamke kukaa itikafu, basi anatakiwa atake idhni kwa nani? Kwa mume wake. Haya ni mambo ambayo yanaruhusiwa kwa mtu mwenye kukaa itikafu. La mwisho, ili tumalizie, kwa sababu kesho insha Allah ni mambo mengine, tutaanza na mambo ya Lailatul Qadri. La mwisho kabisa ni mayubtilu itikafu, mambo yanayobatilisha itikafu kwa mtu mwenye kukaa itikafu. Wamekubaliana wazuoni, wanawazuoni wote mafakihi katika dini, ala anna al-itikafu yafsidu biljimai amda. Unapoweka nia ya kukaa itikafu halafu ukaenda kwa mkeo ukawajibika na jambo la kindoa, basi itikafu yako inakuwa imebatilika kama utafanya hivyo kwa makusudi. Lakini sheria haikubana. Pia kuna kusahau, si kama vile mtu anaweza kujikuta anakunywa zake maji yupo kwenye saumu kwa kusahau, akinywa kwa makusudi, hali kwa jua kwa makusudi, alafu ajisemeshe nimesahau, saumu yake inafanya nini? Inabatilika. Lakini kama atakuwa amekunywa kwa kusahau au kula kwa kusahau, Mtume anasema kula kunywa kwa kusahau hakubatilishi saumu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa amemfanyia takrima huyo aliyokula na kunywa kwa kusahau. Sasa ikitokea umekurupuka, umeondoka zako, umesahau kama upo kwenye itikafu, umefika mpaka nyumbani, mara ahli huyo hapa, habari zingine, mazungumzo yakaendelea, halafu unakumbuka nilikuwa nimekaa itikafu. Basi kwa kusahau kwako na ukumbuka, unarudi kuendelea na nini na itikafu. Lakini kama umekaa ile itikafu ile ya nini ya mfululizo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hapana, ngoja niende mara moja nyumbani, umekusudia kabisa niende kwa ajili hiyo, basi unabatilisha nini itikafu yako. Ndio hiyo, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, mkikaa msikitini hamna ruhusa ya kukutana na ahli zenu mnapokuwa mmekaa itikafu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo kila mmoja ajue kwamba anapokaa itikafu basi yapo mambo anayoruhusiwa kuyafanya na yapo asiyoruhusiwa kuyafanya, na yapo anayebatilisha itikafu na yapo ambayo yanahusika kabisa na nini na itikafu. Kwa hiyo yule anayekusudia kukaa itikafu kuanzia leo, usiku wa leo, ajue itikafu naanza muda wa nini wa magharibi, baada ya kuzama jua, asirudi kwake kama ni hiyo itikafu ya siku moja moja, na kama ni mfululizo basi ianze leo baada ya kuzama nini jua, na nia ni kusema nawaitul itikafa fi hadha almasjidi lillahi taala. Basi kuanzia hapo thawabu zinafanya nini? Zinaandikwa. Ulete dhikri, usilete dhikri. Hata anayekuja msikitini kuswali salati al-asri au dhuhri au isha, muda wa swala hujafika, kaingia msikitini, basi kabla ya tahiyatul masjidi ailete tu nawaitu itikafa fi hadha almasjidi lillahi taala, basi ule muda wake wote za swala zake za kablia na baadia, tahiyatul masjidi, swala ya fardhi, kikao chake chote mpaka baada ya swala atakapoamua yani kuondoka, anakuwa amevuna milima ya thawabu ambayo kama ataonyeshwa hatotarajia kwamba wala kufikiria kwamba thawabu hizi zimetokana na haya yaliyo niliyafanya kwa kuleta nia ya itikafu. Basi insha Allah tuishie hapa. Kama kutakuwa kuna mtu ana masala zaidi ya kuhusiana na itikafu, kabla tujaomba dua, naomba aulize.
Kama muda tulikuwa umebana zaidi, basi baada hata kutoka hapa tusiwabane watu wengine. Baada ya kutoka hapa, basi sintoondoka muda huu, mimi nitaendelea kuwepo kwa muda fulani. Unaweza kuja ukaulizia zaidi yanahusiana na itikafu, tukupe maelezo ya kujitosheleza. Na kesho insha Allah tutazungumza kuhusu Lailatul Qadri. Kesho insha Allah tutazungumza kuhusu fadhila za Lailatul Qadri. Kwa hiyo huenda ukifahamu haya mambo yatakupa hamasa ya kuitafuta hiyo Lailatul Qadri inshallah. Baada ya haya, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika kuendea mambo yetu ya ibada kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nani mwenye ile karatasi ya dua? Maana jana tulipeleka mbele tukaleta nyuma, nyuma kaenda mbele. Aya, bismillah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khair wa nuqfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akrama man satar. Wa salatu llahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa fi kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala as-sahbi al-masabih al-ghurar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah. Unaona hali imeshabadilika.